Gabizotech. Kama ni kwanza unatembelea channel yetu, tafadhali ni kuombe bonyeze button subscribe kisha washa alama kengele. Ungana nami utakuwa umetisha sana. Okay guys, kama wewe ni mpenzi wa kubeti au ni mdau wa kubeti, jua kwamba Gabizotech ndio channel pekee hapo hapa nchini Tanzania inakuletea application na website ambazo zinafanya poa kutoa mikeka ya uhakika sana kila siku for free kabisa, ni bure kabisa, hutohitaji kulipia pesa yoyote ile. Pia hapa hapa ndani ya channel yetu hii kila siku tuna share odds za uhakika. So cha kufanya ni subscribe ili upunguze kabisa masuala ya kupata loss katika mikeka yako, uweze kwa sababu odds zinazopost ni za uhakika. So ukawa umesubscribe, umewasha alama kengele, utakuwa muungana nami na umekuwa na familia bora, kiasi kunapata mikeka, kiasi kuna win pamoja sana. Okay guys, nisio na maneno mengi. Siku ya leo nimekuletea moja ya application website. Hii ni website ambayo inafanya poa sana kwenye masuala ya kubeti, katika mambo yetu ya kubeti. Yaani hii hapo inafanya vizuri sana. Jua kwamba mimi kabla sijachukua uamuzi wa kuletea wewe application website au application yoyote, jua kwamba hiyo application nimeichunguza kwa umakini kabisa, nimeichunguza na nimeitumia. Baada ya kuitumia ndio maana kuletea nawe hii app iende kakusaidie na wewe ukawa na bet na ukakusaidia kabisa. So hii hapo inaitwa sportverified.com. Sportverified.com kama nilivyokuandikia pembeni hapo, unaweza ingia katika Google, mtandao tunaotumia wewe ukiingia ukaisearch, search engine ndio tunaitumia. Linki pia ipo sema description hapo, unaweza ukaingia sema description hapo ukakutana na link ya hii Sport Verified. So nimekutajia Sport Verified, usikimbilie kuenda kuicheki, nisikilize nini ambacho nimekwambia, kwa sababu nipo na experience na hii app, that's why nimekuletea hapa na experience nao. Kwa kuna vitu viwili vitatu nataka nishare na wewe ili uvijue kabla hujachukua uamuzi wa kwenda kuitumia hii website. So cha kwanza kabisa, hii website inafanya vizuri sana, inafanya vizuri. Kwa mfano leo kuna game yake hapa wameweka Ipswich Town vs Leicester City, Stamford, Gent, Celtic. So kuna game nyingi sana ambazo zimepostiwa za leo hapa kama unaweza kuona. So as you see, leo tarehe 26 Boxing Day zimepostiwa game hizo hapo, game zake tano. Ni game tano na odds zake ni chache na zenye uhakika. Yaani odds ni ndogo na zina uhakika. Unajua kabisa ni masuala ya kubeti, odds chache zinakuwa siku zote zina uhakika mwingi sana katika kuwin. So hii hapo inachukua odds chache sana, chukua odds nyingi sana. Odds zake ni chache tu ambazo zenye uhakika, possibility kubwa ya kuwin. So as you see hapa ukiangalia kama jana siku ya Christmas Zei hapo ilivyofanya. So unaweza ukaona hapo imewekewa double chance, atoe double chance huyo ametoa. Umeona hapa imewekewa first half under 1.5 imetoa double chance win either half. So kama game zake zote za jana ziliweza kutoa. So kama unavyoweza kuona, so ni app nzuri sana. So unaweza kushuka chini hapa, hapa unakutana michezo mingine tofauti na michezo ya kubeti. Kama wewe ni mpenzi wa basketball, kama hapo unakutana na game za basketball. So hapo unaweza kusema basketball, kuna game za basketball hapa. So kama unaweza kuona hizi game za leo, unaweza kuingia game za jana. So as you see jana palikuwa hamna prediction. So kama wewe sio basketball, pia kuna tennis hapa. Na game za tennis hawajaposti. Licha ya hivyo, kingine ninachokipenda katika hii application, kuna vitu vingi, kuna categories nyingi sana chini hapa. Kuna categories ya kama unapenda game za over 1.5, katika hii hapo inakupa napo game za over 1.5. So kama unapenda over 1.5, tunamaanisha kwamba magoli yaanzie magoli mawili kuendelea. Kwa ndani ya hii application unapata hiyo tena over 1.5. So kama unavyoweza kuona hapa kuna game za correct score over 1 lo sijakuwepo, hajaweka over 1.5. So kuna game za correct score tu hapa. So kingine kuhusu application nikwambie, hii application inatoa game za correct score. So kama wewe ni mpenzi wa game za correct score, unaweza kuitumia hii application ukatoa na correct score. Sema kwenye upande wa correct score nikwambie tu ukweli kwamba upande wa correct score hii hapo haipo vizuri sana. Nitakuletea application ambayo inafanya poa sana kwa masuala ya correct score. Cha muhimu ni kusubscribe channel yetu ili tunapotoa hiyo kuna nini correct score uwe wewe nayo umeungana nami hapa. Pia licha ya correct score, hii application sehemu ya chini huku inakupa trending game. Yaani unajua siku zote katika siku yote kuna zile game ambazo zina trend. So hapa wanakuletea Okay, so hapa unaletewa game ambazo zina trend ndani ya siku hiyo. So hapa unaweza kukutana game zote ambazo zina trend siku hiyo. Kama hapa kuna game ya Gent ambayo leo ina trend, kuna game ya I mean nishuka chini hapo, sorry kidogo. So kuna game ya Al Nassr ina trend, anakuambia win is half. Kuna game ya Soliman hiyo hapo ina trend. So timu zake ambazo zina uhakika na kingine nikwambie kwenye hizi game ambazo zina trend, mara nyingi akizipredict game ambazo zina trend huwa mara nyingi zinatoa sana. So hapa pia kuna upcoming event ambapo hapa inamaanisha game za kesho. So unaweza ukabeti leo mpaka kesho kama unatumia hii app, unakupa chance ya kubeti mkeka kuanzia siku ya leo mpaka ya kesho. Kuna hizo game ya kesho kama game ya kesho ya Arsenal vs West Ham, amempa Arsenal ashinde. So kuna hii game nyingine ya Tottenham vs Brighton, Brighton vs Tottenham, amempa double chance. Double chance maana yake ni kwamba ashinde au atoe draw, yani inapokaa x2, yani maana yake game mtu ashinde au asare. Over 2.5 game ya Everton vs Man City, unaona kabisa hapo over 2.5 maana yake magoli anzie matatu kuendelea. Yaani over 2.5 kwenye mpira maana yake magoli mawili na nusu. Sasa kwenye mpira mnaga nusu goli. Kwa hiyo hapo maana yake ni magoli matatu. Kuna hii tena win either half hapo game ya Chelsea vs Crystal Palace. Kuna hii game ya Manchester United vs Aston Villa ambayo amewekewa both team to score au GG, tunaita GG au over 2.5. So game ya Manchester City vs Aston Villa game yake amesema kwamba itoe both team to score au over 2.5. So kuna hii game nyingine ya Liverpool amemwekea tip yake, amemwekea hapa Liverpool ashinde. So ni game kama hizo. So hapa huko chini kuna mambo mengine unaona. Chini hapa inaonyesha matokeo yake ya jana, game ya jana hapo, game za jana zilizotabiri na ziliweza kutoa. So hiyo ndo na application ambayo nimekuletea. So good luck, yani ni matumizi mema hii website kakusaidia hii website. Link ipo chini ya description, au unaweza kuandika kama nilivyokuandikia pembeni hapo, ukaenda kuisearch na ukaweza kuitumia na ukatengeneza profit. Napenda sana nione siku moja umewin kupitia mimi na useme da, asante Gabzo. So welcome back, karibu sana ndani ya Gabzotech. Okay.